So acha hii maji tukimwaga, acha ujionee venye inaenda inapanda juu badala ya kushuka.
Ni katika eneo hili lenye milima takriban kilomita 15 kutoka mjini Machakos.
Kimbia ufike hapa hivi mahali kuna huo jamaa usikie.
Eneo hili likifahamika kama Kyamwilu limekuwa maarufu sana kutokana na maajabu yake ya kufanya magari, maji na vitu zingine kutiririka kutoka upande wa chini kuelekea juu.
Ukijaribu kumwaga maji hii area, badala ishuke side ya chini, inakujanga side ya juu. Ukijaribu kuweka chupa kama chupa ama mtungi ama drum, ukijaribu kurudisha kuteremka na chini, bado hata nayo ina reverse inapanda side ya juu.
Kulingana na wakazi wa eneo hilo, nguvu hizo zikigunduliwa na mzungu aliyekuwa akitengeneza barabara hiyo kutoka mjini Machakos kuelekea Kangundo, ambapo gari lake lilianza kukwea mlima aliposimamisha eneo hilo.
Mwenye alidiscover alikuwa mzungu, alikuwa anaitwa John Moto. So alitoka all the way from Machakos kupanda juu ni milima, kutoka huko chini soko inaitwa Mtituni, milima kupanda mpaka hapa Kyamwilu. Gari yake ilikuja ika overheat. So venye ili overheat, yeye venye alishuka kwa gari hakutoa gear, ama hadi brake. Yeye alishuka side ya kando, aliona mawe na akaenda akachukua akakuja akaweka side ya nyuma, ndio gari isirudi na nyuma. Yeye sasa kuingia kwa mto kuchota maji sasa arudi, alipatanga gari imeshapanda mpaka kwa kona.
I believe it's Mwilu who is more stronger than Chalo. That's why objects are moving upwards. Everyone, including the family, everything in the family is moving towards Mwilu. Mwilu up, up, not down.
I think both. Yeah, because I think there is an explanation for that, and I feel the explanation defines everything. So
This is something that is very unique, that sells Kamba history. I don't think kuna mahali kwa hii dunia kuna kitu kama hii yenye ina defy gravity. Well, let me say Kenya, for Kenya I'm very sure hakuna mahali pengine kama hapa. So this is a very good tourist attraction site that of course if harnessed vizuri na Kenya Tourist Board inaweza generate so much revenue.
Wanasayansi walilazimika kuvalia njuga suala hilo na kufanya utafiti kufuatia tukio hili. Ila wenyeji wanaamini tukio hili la ajabu lilianza baada ya ndugu wawili Chalo na Mwilu kuoa mke mmoja na baadaye kuanza mvutano kuhusu ni nani aliyekuwa baba mtoto aliyezaliwa, ndiposa jina Kyamwilu likachipuka.
Kyamwilu ilitoka kwa two identical twins, my brothers. Na sasa venye tuko, unaona? So ilifika umri wa kuoa, hao madugu waka agree watafute msichana mmoja wote wawili. Chalo alikuwa anaishi ng'ambo ile huko chini, unaona ng'ambo ile huko kwa kona. Na brother yake Mwilu alikuwa anaishi ng'ambo ingine. After miaka 2 huo huku chini Chalo alikuja akafariki. So hiyo siku kulikuja kukanyesha mvua mingi, eh? Maji sasa ikateremka huko, venye ilifika huku kwa Chalo yote ikarudi tena huku juu. So wenye wazee wa huku walikaa wakaangalia nini, walipatanga ni spirit za huyu brother yake ilimaliza juu walikuwa wanajaribu kushare msichana wakiwa wawili.
Eneo la Kyamwilu ndilo eneo pekee duniani kote ambapo maajabu haya yapo, jambo hili likifanya kuwa kivutio kikuu cha watalii kutoka humu nchini hata nje ya taifa hili.
My name is Zuzia. I come from Poland. It's a very interesting place. I know about it because I'm volunteering in a school close by to Machakos. Yes, you definitely should visit this area. It's a very interesting place. The road is beautiful. It's a nice place in general. People are lovely in this area. And to see it, it's something interesting. Probably you haven't seen this before, so why not?
Let them come see for themselves.
Na baadhi ya vijana kutoka eneo hili la Kyamwilu wamechukulia hii kama njia ya kujipatia kipato, ambapo anachukua fursa hii kuelezea watalii kini kamili cha tukio hili ambapo maji hupanda kwenye mlima yanapomwagwa katika barabara hii ya kuelekea Kangundo badala ya kushuka kama ilivyo kawaida, na wengine wao pia wakiweza kuuza matunda katika eneo hili kama vile miwa na maembe.
Tuko hapa kama biashara. Tulianza hii kazi kitambo sana juu tuliona hakuna haja ya vijana wakae bure.
Sio kukaa hapa tu kuonyesha watu, tunakuja tuna join na wao, tunaonyesha, tunauza. Ukiuza customer akifika ana enjoy tu miwa ya Ukambani, ana enjoy everything.
Kutoka Kyamwilu, kaunti ya Machakos, jina langu ni Isaac Musyoka.